Hello good people, najua mnapenda sana kuonekana vizuri siku zote. Yes, kila mtu anapenda awe ana glow. Najua zile mtu akikuona anasema okay, unatumia nini? Unazijua zile za wadada, unatumia nini? Najua kila mtu anapenda, na ndio maana sisi kila siku tunakuletea kilicho bora kwa sababu tunataka uglow pamoja na sisi. Yes, karibu sana kwenye E-Talk. Mimi naitwa Sarafina Jerry na leo niko na Eva au Eva kama wengi ambavyo mnapenda kuita kizungu bana, Eva Hilal. Huyu bana anahusika na masuala mazima ya ngozi, lakini pia na mwili wako, namna una glow na nini, vitu gani unatakiwa kutumia. So niko nawe leo hapa na ana issue yake kubwa sana ambayo anakuja kuifanya hapa, utakuja kuijua hapa hapa, lakini usisahau niko na ndugu zangu Webline Computers. Hawa wanahakikisha kila kitu unakipata kwa uzuri kabisa. Hawa wanauza kompyuta na accessories zake. Make sure una check saa hii kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanaitwa Webline Computers, wanapatikana Kariakoo. Lakini pia niko na Mtash Motors. Hawa bana kwenye mambo ya vipando, mambo ya magari, make sure unawacheki kwa sababu wana ofa kabambe kwa ajili yako, lakini pia wana kila hitaji unalolihitaji kwenye gari. Karibu sana. Mimi niko zangu na bwana, I mean niko na Madam Eva. Hi. You look stunning.
Hi. Thank you.
Hongera bana.
Asante sana.
Unaonekana vizuri sana. Hivi ushakutana na comments za kwamba mimi nataka kuwa kama wewe?
Yeah, nakutana nazo nyingi sana lakini sasa
Iadi na ya kwangu hapo.
Okay, you're welcome. Na lakini sasa comments hizo zinakuwa nyingi, ila sasa kwenye utekelezaji inakuwa ni issue.
Oh yeah.
Yaani watu wanataka kuwa kama hivi lakini bila ya kufanya kitu chochote. Yaani kwamba mtu anaamka tu asubuhi ajikute kwamba ameshakuwa hivi.
Okay. Okay.
Eh.
So natamani nipate ratiba yako. Kama utaadi na vitu ambavyo unatumia kwa ajili ya ngozi itakuwa ni sawa sana. Ukiamka asubuhi, tuseme mpaka usiku, ratiba yako ikoje?
Okay. Kwanza kabisa niseme kwamba ratiba yangu ni nyepesi sana. Kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zimenifanya niweze kuanzisha kiwanda cha vipodozi ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza na ngozi ambayo ni sensitive, kwa maana kwamba ngozi ambayo haitaki matatizo mengi, lakini pia sio mtu ambaye napenda kuwa na rutini nyingi, yani kwamba dressing table imejaa vitu 10, 20. Kwa hiyo rutini, yani mimi rutini yangu ni very simple.
I hate that.
Yani naamka asubuhi, naoga na sabuni, napaka cream. That's it.
Okay. Okay.
Bas, nafanya hivyo asubuhi na jioni.
Okay.
Hapo nimemaliza. And then kwa wiki naweza nikafanya scrub kama mara moja na mask kama mara mbili.
Na kwa muda gani? Asubuhi au mchana au jioni?
Hapana, hiyo inakuwa ni mara moja tu. Unaweza ukachagua labda kama mfano Jumatano huwa unakuta nafanya maski na Jumamosi nafanya scrub na mask.
Okay.
Bas. Kwa hiyo hiyo ndo rutini yangu.
That's nice.
Yaani sio kwamba ni rutini kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo hata vipodozi vyangu vingi tunaviita ni all in one. Yaani kama nikizungumzia cream yangu, for example, mimi natumia cream ambayo inaitwa Flawless, ambayo pia ina sabuni yake. Kwa hiyo cream ya Flawless yenyewe ni all in one, kwamba ina vitamini zote, inafanya kila kitu, inakuwa ni anti-aging, inakuwa ni anti-acne, inakuwa ni anti kama ni wrinkles, pores and everything and everything.
I need one. I need one.
You're welcome.
So, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, pengine sisi ndo tunakuleta kwenye uso wa hii industry ya vipodozi na nini, anatakiwa akujue kama nani?
Ndio.
Pengine mimi nimesema Eve, labda wewe unataka kutambulika kwa jina lingine, jitambulisha sasa, nakupa nafasi hiyo.
Sawa sawa, nashukuru sana. Jina langu ni hilo hilo Eva, kwa hiyo inaitwa Eva Hillary. Na mimi tunasema ni herbalist na cosmetic formulator, kwa maana kwamba ni mtaalamu wa mitishamba pamoja na mtengenezaji wa vipodozi. Yani formulator ina maana kwamba ninatengeneza mimi, yani ninakaa chini nasema kwamba nataka kutengeneza kitu ambacho kitafanya ngozi iwe nyororo.
Yeah.
Kwa hiyo nakaa chini nasema hapa nitachukua kitu fulani na kitu fulani kitu fulani, alafu navitengeneza. Yani kwa hiyo mimi mwenyewe ambaye ndio ambaye ninatengeneza. Kwa hiyo ni cosmetic formulator, sio muuzaji wa vipodozi, hapana.
Okay.
Muuzaji ni yule ambaye anakuta tayari kimeshatengenezwa, yeye anachukua, ana trade. Sasa mimi nina formulate mimi mwenyewe, nina create, ninaunda.
Unatengenezea nyumbani au una kiwanda?
Nina kiwanda changu, tunasema vinaitwa ni viwanda vidogo ambavyo tumesajiliwa na SIDO pamoja na TBS.
Wow. Sido.
Kwa hiyo nina kiwanda changu kidogo na hiyo natengenezea hapo.
Okay. I like your passion. Yani unatamani kuona watu wana glow ngozi zao na nini.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, mimi ningekuona nakuona kama mtoto wa 2000 fulani hivi. Yaani nisiangalie vitu vingine, niangalie sura tu. Unaweza kushare miaka? Pengine watu wajue hicho unachosema unakiuza kinafanya kazi.
Okay, nashukuru sana. Kwanza comment yako ya kwanza, hizo ni comment ambazo nazipata sana sana.
Kwamba unaonekana mdogo.
Yaani, kumbe unaonekana mdogo, mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Lakini mimi nina miaka 42.
42.
42.
Okay, stop there. Stop there. 42 how yani? Umejumlisha na uliotamani uwe mkubwa au?
No, not really. I was born in 1982, mwaka 1982.
Wait, what?
Yeah, serious.
Umeanza kutumia hivyo vipodozi muda gani?
Vipodozi hivi exact ninavyotumia sasa hivi ni kwa sababu kiwanda changu kina kama miaka 2. Kwa hiyo tangu nimeweza kutengeneza vitu vangu mwenyewe ninatumia vya kwangu mwenyewe. Lakini naweza nikasema pia hii ni lifelong journey kwamba mimi nimekuwa ni mtu ambaye ninapenda kutizama ngozi yangu tangu zamani. Sio ngozi tu, hata mwili wangu. Kama unaweza ukaona pia mwili wangu mimi si kwamba labda ni mnene sana na nini na kadhalika.
I can see. I can see.
Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye niko makini sana kujaribu, na ndio ambayo ilipelekea nikapata hii passion ya kwamba mbona naona kama kuna vitu ambavyo vinamisi vile ambavyo mimi navitaka, mbona sivioni huku, nitafanyaje?
So it's not about vipodozi na chakula, sijui mazoezi.
Yeah. No, mazoezi hapana.
Okay.
Mimi sishughuliki na mazoezi, lakini nashughulika na mitishamba ambayo inaweza kukufanya wewe ukawa na mwili mzuri. Yani kama mfano ukapungua, kama unavyoniona mimi hivi ukawa vizuri, hauna tumbo, hauna nini. Kuna watu
So you have hizo dawa, I don't know kama ni dawa au nini.
Yeah, ni mchanganyiko wa mitishamba ya.
Okay.
Ninayo mitishamba hiyo na hiyo pamoja na vipodozi na kadhalika ambavyo mimi mwenyewe pia ninatumia. Yeah. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninakuwa biggest motivator kwa sababu mimi napenda hivyo vitu.
Can I be your ambassador? You know?
We'll talk about that.
Okay, I will be.
We'll talk about that.
So, natamani kujua unavotengeneza hivyo mitishamba na nini. Unajua kuna watu wengine wanaogopa kitu ukisema kimetoka kiwandani, wanajua wameweka chemical na nini. Unajua hiyo mentality ya watu. Ya kwako unatengeneza kwa njia gani? Kuna chemical ambazo zinatumika hapo?
Yeah. No. Mimi natumia mitishamba kabisa na natural ingredients. Natural ingredients kwa maana ya kwamba ingredients ambazo zimetokana na uhalisia. Kwa hiyo hizi zinaweza zikawa zisiwe mitishamba, lakini zimetokana na uhalisia. Kwa mfano labda tunasema chumvi, chumvi imetoka baharini. Kwa hiyo mimi naweza nikawa natumia chumvi kutengenezea katika vipodozi, lakini ile sio mitishamba, umeona?
Okay. Okay.
Lakini pia natumia mitishamba. Mitishamba natumia mitishamba kama ilivyo mitishamba yani. Na kama nikikwambia kitu fulani labda ni cha mitishamba, ukikichukua unakiona kabisa, kama unafahamu harufu yake unaisikia kabisa.
Nimesikia ulivyoingia tu kuna harufu nazisikia. I was like, okay, niko Makete nini?
Because I make my own perfumes.
Even perfumes, girl.
Yeah, but I don't sell. I just mix up things na nini na nini. That's it.
So you want to smell like, nature.
Yeah, I like it.
Okay.
Because nature huwa inakuweka mwili wako mzima, yani unakuwa calm, unakuwa yani you can change things according to the way you want.
Okay.
Yeah.
I like your version, man.
Thank you.
Let's talk about no makeup party. Nimewanda kwa sababu nikiangalia party nyingi nilizoenda hapa mjini, watu wengi wanapaka makeup mpaka unaona, mpaka kuna muda unatakiwa ukae uanze kusema yule kazidisha, yule imekaa sawa, yule, unajua, kwa sababu there is no way watu wata.
Mbona yule amepauka? Yule tayari inachuruzika.
Yes. Guys, Eva anakuja na no makeup party kwa mwaka 2024. Nilivyoona umeweka mwaka nikataka kujua ulikuwa unafanya before?
No. Naita hivyo 2024 kwa maana kwamba nategemea itakuwepo 2025, 2026 na kadhalika.
Okay. So itakuwa mwendelezo, ni series, yeah?
Yeah. Yeah.
So tell me about it. No makeup party. Why? Watoto wa mjini hawawezi hivyo vitu.
Yeah, okay. So kwanza let me put it very much yani specific kwamba yani I'm really coming for the first time in Tanzania. This is going to be first of its kind. Kama unavyosema wewe haijawahi kutokea Tanzania kukawa na makeup party ile. Yani watu ndio labda kama wanakwenda labda kivyo vyao, lakini kuiandaa kabisa kwamba hii hapa ni ya Tanzania mwaka 2024 ni mara ya kwanza.
Na yani asiwepo mtu anaye wear makeup.
Na yes, we are even going to have someone to check point. We don't want cheaters, unajua.
If you have makeup, you don't enter.
Yeah, because that is a no makeup party and that is the code. Umeona? Kwa hiyo idea hii nilikuja nayo baada ya kuwa kwamba kuona kwamba watu wengi unakuta wanahangaika na masuala ya ngozi na sometimes unakuta wanahangaika na makeup, yani kucover ile ngozi yake kwa ajili ya nani.
Oh my God, girl.
Lakini baada ya kuona kwamba mimi unaweza mtu ukatumia kipodozi na ukawa sawa sawa, hauhitaji kupaka makeup, labda kama ukipenda tu. Nikasema kwa nini siwashirikishe watu kwamba inawezekana. Na pia kitu kingine ni kwamba mimi nipo mara nyingi nipo mtandaoni zaidi, watu wengi hawajawahi kuniona live. Sasa unajua
By the way, nimegundua mtandaoni unatumia sana Kiingereza. Mimi I thought hujui Kiswahili. Why that? Labda watu wanaweza wakahisi huko nje ya nchi pengine.
Okay. I think I'll come to that. Sasa Kuhusu mimi mara nyingi nipo mtandaoni. Kwa hiyo unajua ishi mtandaoni watu wengi unakuta unasema maybe yule labda filters, yule labda sijui nini nini, ushaona eh? Kwa hiyo kasema okay, let us people waje waone kwamba bwana it's possible, nina customers wangu ambao pia wametumia na wao pia wamepata matokeo na ni advanced age. Kwa hiyo then nikasema okay, why don't I come up this thing ili kuwapush watu kwamba bwana it's possible, unaweza ukawa na ngozi nzuri, unaweza ukawa una miaka 40 na ngozi yako iko smooth, yani hauna makunyanzi. Unaweza labda ukawa una kwa sasa hivi of course ni makeup, kwa hiyo lakini kuhusu shape kuna nini vyote pia vinawezekana.
Okay.
Kwa hiyo that is the idea behind it. Na of course for example issue ya makeup, you find out kwamba mtu yani anakuwa hana confidence kabisa kabisa. Yani akishatokea kwamba inabidi atoke nje yeye bila makeup, unakuta kwamba hawezi.
Okay.
Mwingine mpaka labda kwenye sherehe unakuta mpaka labda aende akakope, anafanya nini? Yani ni kitu ambacho kinakuwa ni expenses, unnecessary expenses kwake. So I want to tell people kwamba unaweza ukawa unapaka makeup unapojisikia, sio kwamba inakatazwa, lakini haiwi kwamba wewe sasa yani akitokea mtu hapo amefungua mlango asubuhi, yani unaanza kutafuta mahali pa kukimbilia, yani kwa sababu hawezi yani ukaonekana hivi.
Hauko confident.
Alafu konfi tunaona watu huko mtandaoni wanasema yule ukikutana naye live yule, yani hauwezi kumtamani. Wakitokea watu wamemuiba kweli wakampiga picha hivi pembeni, unasema hivi ndio huyu kweli huyu eh? You see, so it's just about makeup. While it's good and it's an art, but haitakiwi kuwa ina cover your imperfections to that point. Naamini kwamba watu wote unaweza ukawa unalia and then unaweza ukawa unapendeza bila paka makeup, lakini pia ni cost effective. Kitu kama hivyo ukishakuwa na ngozi nzuri you become free, yani unakuwa hauna ule utumwa wa kwamba unaamka asubuhi unaanza kuwaza seti uanze kufanya, you get that eh?
I feel you. I feel you.
That's it. So hiyo ndio motive behind. Na kuhusu swali lako la kwamba unaongea sana mtandaoni Kiingereza, kiukweli ni kwamba lengo langu nilipokuwa nimeanzisha, nilikuwa nimeanzisha kwamba niende international.
Kiingereza. Okay.
Kwa hiyo niliweka English kama language of communication, iko kimoja, lakini cha pili vitu vingi ambavyo pia nimevisomea kwa Kiingereza, so it becomes hard to translate kwa Kiswahili. Lakini otherwise wateja wangu wengi naongea nao Kiswahili, hata kama from some comments unakuta naweza nikajibu kwa Kiswahili, wananicheki DM kwa Kiswahili. Kwa hiyo sio issue, yani tunaongea Kiswahili.
Unajua mimi nimejua unaongea Kiswahili mpaka ulivyoingia hapo ndani.
Ah, hapana, naongea tu Kiswahili vizuri sana na tunaongea nao vizuri, lakini language of communication ya page yangu nimeweka English kwa sababu nilikuwa nataka niende international, bado nataka niende international.
Okay.
Kwa hiyo hiyo it has an advantage kuliko nikiongea Kiswahili, that means najilimit to East Africa or something like that.
Okay. Tumezungumza kuhusiana na product zako, the way unaendelea kuuzia watu na nini, na kama unavyojua kasumba ya Watanzania wengi wanatamanigi kuona mfano wa mtu ambaye ametumia kitu fulani ndo na wao wafuate. Ndio maana hata watu wenye makampuni na nini wanawapa balozi wale ambao ni vioo vya jamii, yani kwamba watu wanawatazama. Pengine una mfano hai wa mtu ambaye ametumia vipodozi vyako?
Okay. Kwanza kabisa mimi motto wangu, tunasema my motto ni kwamba mtu anaweza akawa ni balozi wangu kwamba kweli kabisa ametumia. I don't, watu tunaona kabisa mtandaoni, you see kwamba utasikia huyu mtu leo alikuwa anatumia kipodozi fulani, mara leo anatumia hiki, ni the same person. So we all know kwamba sio kweli kwamba alikuwa anatumia, ni kwa sababu tu ana vitu vyake vingine anavyotumia, alafu anaambiwa na yeye pia anatumia hiki. Kwa hiyo mimi ni kweli kabisa mpaka wewe ambao umetumia ndio unaweza nikakuposti kwangu kwamba kweli umepata matokeo. Kwa hiyo kweli ninao watu, my models ninao, wapo watu ambao kwamba wanapenda kushare kwa sababu kushare ni voluntarily, kushare kwamba kweli ametumia na amepata results. Then hao watu ndio nimesema watakuwepo pia kwenye no makeup party, watu watakuja watawaona live. Na waposti posti mtandaoni, lakini watakuja wataona live kwa bana, mimi kweli kabisa mimi ninatumia na kadhalika. Kwa hiyo kwa watu hao maarufu so far sina, yani kwa sababu in reality inabidi kwamba atumie kweli na amepata results kweli ndio anaweza
Ni mtu gani maarufu ambaye ukiona ngozi yake unaona kabisa ni huyu akitumia product yangu kabisa naona ataona maendeleo makubwa kwenye ngozi yake?
Mtu yoyote yule. Yani mtu yoyote.
Oh, so hiyo ni kwa yeyote.
Yoyote yule. Yani for example, combo ya Flawless ina cover kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima.
So ninaweza nikajifungua sasa hivi nikaja kuchukua bidhaa kwako kwa ajili ya mtoto aliyetoka kuzaliwa?
Yeah.
Really?
Kwa sababu pia ninafanya customized.
Combos. For example, labda yani kuna mtu mwingine, kuna watu for example, una flawless combo iko very active kwa sababu ina cover kila kitu. Lakini unakuta mtu mwingine, wengi unakuta akiwa ameshatumia vipodozi ambavyo ni vikali, unakuta ngozi yake kama vile inakuwa imechunika. Kwa hiyo unakuta akianza na kitu ambacho ni very active, unakuta anapata irritation na nini. Kwa hiyo unakuta anafanya customization kwa sababu mimi mwenyewe ndio ambaye natengeneza, namtengenezea low active, yani ambayo kwamba haina ukali sana mpaka ngozi yake ikisha heal, then anaanza kutumia sasa zile ambazo ni active sana. Kwa hiyo yani hiyo yote inawezekana, lakini tumeconcentrate zaidi kwa watu wazima.
Okay.
Kwa hiyo sina category ya watoto, tumeiweka pembeni kwa sababu watoto hawana issues sana. Yani mtoto hata ukimpaka tu mafuta ya nazi matupu na nini, hana issues, hana issues.
Hana shida.
Lakini wenye issues sasa, ukishaanza kuwa watu wazima kuanzia miaka 20 na kwenda mbele huko, sasa ndo unabidi lazima uanze kutafuta kitu cha kupaka.
So let's talk about no makeup party again. Mtu ili aje ahudhurie hiyo no makeup party. Kuna mtu ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza, anahitaji kushiriki aone.
Ndio.
Umesema kuna models ambao watakuwepo na nini. Utaratibu wa kuja kwenye hiyo party ukoje? Pengine kuna kiingilio?
Yeah, sawa sawa. Utaratibu wa kuja kwenye party ni kutukupa contact. Tunapatikana Instagram kwa jina la Parties by Eva.
Ah, wow, that's nice.
Yeah. Kwa hiyo Parties by Eva ambayo pia na aim of course kutakuwa na parties tofauti tofauti, lakini hii ni ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Parties by Eva unatucontact, kuna namba pale ambayo ni 0715 340 499. Ukisha ni contact nakupa lipa namba, unalipia ni shilingi 200,000. Na 200,000
That's a lot of money ever. Ume aim watu wa namna gani? Kwa sababu kwa Mtanzania wa kawaida leo hii yuko Vingunguti, ametumia vipako fulani ambavyo vimemharibu ngozi yake, alafu anataka kuja kujifunza, 200,000 pap, unajua amecheza michezo mingapi hapo? Mingi sana.
Nakuelewa kabisa. Sasa yani kwanza kabisa kama nimekumbuka sentensi yangu ya mwanzo nilisema, nikasema kwamba yani watu wengi wanatamani kuwa kama hivi, lakini ile kuinvest inakuwa ni issue. Yani kwamba mtu akifikiria ile hela ndefu ndiye anaona kwamba ni issue. Na ukimuona mtu hivi unaweza kusema labda ni kitu rahisi, lakini sio rahisi kihivyo yani.
Yeah, I can feel you.
Umeshanielewa? Sio rahisi kihivyo. Kwa hiyo kwanza kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika yani katika kutengeneza kipako au kipodozi au kitu fulani cha mwili ambacho kitaweza kuleta kabisa effect.
But I know hizo skincare zinakuwaga bei sana kwa sababu skin ni kitu sensitive sana.
Hiyo exactly. Exactly. Kwa hiyo kama for example mimi hiyo flawless face cream yangu ni 40,000. Ukitaka body cream yangu ni 100,000.
Wow.
Umeelewa eh? Serum yangu of course pia ni 40,000. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba kweli unataka kuinvest na kuelewa kabisa, lakini mtu ambaye kweli kabisa leo anaamka asubuhi, japokuwa ngozi yake sio nzuri, lakini anatafuta ugali apate wapi? Uwezi ukaniambia aache kutafuta ugali wa watoto aende akaanze kutafuta umeshanielewa sasa, kutafuta eti nguo na lia kufanya ngozi iwe minyororo.
I understand.
Hizi tunaziita cosmetics enhancement. Ni kama zilivyo cosmetic surgeries. Umenielewa? Kila mtu anatamani. Tunaona watu wanakwenda Sheba, lakini tunasikia hivi shilingi ngapi? Unasikia milioni 30, milioni 40, milioni ngapi?
Ah, siwezi, siwezi.
Umeshanielewa? Sasa ile ni procedure, ni kitu ambacho kipo, lakini sio kwa kila mtu. Umenielewa?
Ikifika time yako utafanya.
Ukifika time yako utafanya kutokana na priority zako zilivyo.
Okay, so niambie, 200,000 kwenye no makeup party. Huko ndani anapata nini na nini?
Kwa 200,000 ya no makeup party tuna mtu kwanza kabisa nitatoa package ya shilingi 100,000 ya ngozi kwa kila mtu ambaye atakuja, ambayo inakuwa ni serum, cream pamoja na sabuni tatu.
Okay, ambayo package na nini na nini? Okay.
Yeah, inakuwa ni complete package ya flawless ambayo ni shilingi 100,000 kwa kila ambaye atakuja.
Okay. Okay.
Alafu pia tutakuwa na dermatologist ambaye atakuja kwa ajili ya kutuelezea vizuri anti-aging tips na nini na nini.
So it's like ni bure tu. Kwa sababu wanapata vitu ndani.
Umeona eh? Umeona sasa, kuna dermatologist atakuja. And then pia tutakuwa na Banana Zorro kwa ajili ya muziki, live band.
Oh, wow. Live band, girl. I love that.
Tutakuwa na Banana Zorro for live band, then tutakuwa na dinner.
Dina Marious.
Dinner. No.
Dina.
Dinner chakula.
Ah, Jesus is rod. I thought Dina Marious.
Tutakuwa na complete dinner. Unaona, kwa hiyo the package is, kama unavyozungumzia, it's not that expensive, eh?
Okay.
Almost tunazungumzia kama almost 100,000 itaenda kwenye cosmetics kama utaamua kuigawanya hivyo, ina maana tunazungumzia kwenye 100,000 utapata mziki kwenye sehemu ambayo niko very elegant, sio labda sio sehemu ya kihuni, kuna networking, kuna issue ya kupata dinner ambayo ni nzuri, sehemu nzuri, hivyo yani.
Utakutana na watu. That's the important thing. Okay.
Yeah.
So watajie namna ya kukupata, namba, email.
And all that.
Okay, kwanza kabisa kupitia page yetu Instagram Parties by Eva, niko 24/7 kwa ajili ya support.
Okay. So ni wewe mwenyewe una run. That's nice.
Yeah, nina run mimi, napenda kurun mimi, bado sijazidiwa sana.
That's nice. Okay.
Lakini pia unaweza ukanipata kwa 0715 340 499.
Via WhatsApp?
Yeah, that's WhatsApp, it's also call and everything. It's the number ambayo inaitumia for everything. For calls, it's a business number.
It's a business number. Okay.
So unaipata kwa hiyo. Kama unapenda email pia unaweza ukatupata kwa email ambayo ni havefunwithpurpose@gmail.com, which is our motto. That is our motto kwa Parties by Eva.
Have fun with purpose.
Yes.
Have fun to grow your skin. Yo, yo.
Yes, you're coming to celebrate something. Hiyo ndio motto yangu ya Parties by Eva, kwamba unaenda kwenye party lakini una goal in mind, yani kuna kitu unapata. Kwa hiyo kama sasa hivi watu wanakuja wanapata skincare products, nategemea nikifanya party nyingine kuna kitu kingine ambacho mtu akija, yani ana goal in mind, yani sio kwamba anaenda pale anazunguka zunguka.
Okay. Tukifanya beach tunawapa swimming cost.
Umeona?
Watajua wenyewe.
Yeah, tutaona itakapokuwa.
Okay. So waambie wanawake ambao wanakutazama.
Yeah.
Kwanza ni kwa wanawake tu? Kwani hii?
Party hii sio kwa wanawake, ila tunategemea no, skincare ni unisex, yoyote yule anaweza kupaka, ya yoyote.
No, not party, hizi skincare. Okay. So tell them about it. Kitu gani ambacho unahisi wewe kama mtaalamu kwenye hayo mambo kinafanya watu ngozi zao zisiglow, au pengine kinafanya watu waonekane wakubwa kuliko umri wao?
Kikubwa naweza kusema ni uelewa. Uelewa wa watu wa namna ambavyo ngozi inafanya kazi. Alafu kingine ni swala la utunzaji. La utunzaji pia ambalo linakuja huko kwenye swala la elimu. Watu wengi hawajui namna ya wanaenda na mihemko, unakuta labda ukisikia nimesikia sijui nani anauza nini, nimemwona yule kapendeza na mimi nafikiri na hivi na mimi nafikiri hivi. Lakini kwa masuala ya ngozi inatakiwa kwanza ujue labda ngozi yako wewe ni aina gani, ujue upo katika stage gani. Alafu sasa ndio uanze kuangalia okay, tatizo langu mimi ni nini? Labda tatizo langu ni acne, tatizo langu labda ni wrinkles, au tatizo langu pengine unakuta labda ni hormonal, kwamba issue yako hormones zako haziko balanced, ndio inasababisha eruption ya kila kitu, yani unakuwa ngozi yako iko hivyo na kadhalika. Kwa hiyo elimu naweza nikasema ni kikubwa zaidi ambacho kina. Alafu tunaweza tukaenda pia kwenye swala la mfuko, swala la pesa. Ya, unaweza tunapoona celebrities wote hata huko nje unasikia mtu ana miaka sijui 60 lakini ukimwangalia anawaka, ni swala la pesa.
Kina Jennifer Lopez, yeah.
Unaona eh? Ya, yani kuna umri ukifika lazima utumie pesa ili uweze, kama unataka kuendelea kubakia namna fulani lazima utumie pesa.
That's nice.
Yani hauwezi ukasema eti unaamka asubuhi mimi na nawa tu na maji, sijui mimi ni natural. No, no, no. Ni natural yes, lakini enhanced. Yani kwamba unatumia, kuna kitu ambacho unatumia kinakufanya uendelee kuwa hivyo.
Una maintain huo.
Yeah. Una maintain, yani hakuna namna, kwa sababu jinsi mwili ulivyoumbwa ni kwamba ukifika miaka 30, by 30 tayari unaanza kudeteriorate. Tunasema kwamba unaanza kwenda chini sasa.
Okay.
Yani hasa kwa wanawake unakuta ni hormones, mfano estrogen zinakuwa zinakwenda chini, ambazo ndio zinakuwa zinafanya mtu ana glow. Kwa hiyo jinsi zinavyokwenda chini ndio unaona mpaka unafikia menopause, ndio ngozi inakuwa kavu, inasinyaa, inapata makunyanzi. Yani ni mtu anaelekea katika uzee. Kwa hiyo ili wewe uweze ku maintain ile hali yako ya ujana, lazima uweke kitu cha kustop ile process.
Okay.
Yeah, na tena hapo unanikumbusha kitu kingine kwamba watu wengi anaanza kuambia nikitumia hiki kitu mwezi mmoja tu nitakuwa sawa, sitahitaji kutumia kingine.
Ah.
Haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu natural process ya mwili ni kwamba inakwenda namna fulani, inakwenda namna fulani.
Ni daily routine, eh?
Ili wewe uweze kuizuia isiendelee, lazima uweke kitu hapa stop. Kile kitu unachokiweka kama ni stop, ukikitoa, ina maana mwili unaendelea na natural process yake.
Okay.
Kwa hiyo utaendelea tena, utaanza tena ngozi yako itaanza kubadilika na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lifelong. Yaani kujitizama na kujiangalia ni kitu ambacho ni lifelong.
Okay. Ni safari endelevu.
Ni safari endelevu ya.
Okay. Thank you so much, Eva. It was nice to have convo with you.
Thank you. Na mimi nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
I hope tutaonana tena kwenye No Makeup Party, yeah?
Looking forward to have you guys.
Anyways, I hope umepata kitu fulani hivi ambacho kitakusaidia wewe pia, kwa sababu mambo ya ngozi bana ni mambo sensitive. Si tuna kikao kizito sana na Eva hapa tukimaliza hapa. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera my brother Ricky Kisalale San. This is how we do.